Wiki 5 baada ya mkasa wa moto ulioteketeza bweni katika shule ya wasichana ya utumishi na kusababisha vifo vya wanafunzi 16, hatimaye shule hiyo imefunguliwa tena kwa awamu ya pili. Hivi leo wanafunzi wa kidato cha nne wamerejea masomoni huku wakipokelewa chini ya ulinzi mkali na taratibu madhubuti za kiusalama. Hatimaye kufunguliwa upya kwa shule hiyo kunajiri siku moja baada ya mahakama ya Kibera kuamuru washukiwa wanane wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya wanafunzi hao 16 kusalia rumande hadi Septemba tarehe 22, huku mahakama itakapotoa uamuzi kuhusu ombi lao la dhamana.
Iwapo kuna mtoto ambaye ako na tabia mbaya, tunaomba wanafunzi wapeane ujumbe mara moja, na pia walimu wawe wakisikiza watoto wakileta jambo lolote, wasione kama ni mushene, wasikilize na wafanye uchunguzi yeyote.
My daughter is okay. We took her through counseling and she has recovered well. I have observed the girls as they met their colleagues. They are so happy and excited. Most of them have healed. So we are praying that they going on, moving on, they will be okay. And the teachers were here to receive them well. The principal was around and the BOM is around, ensuring that everything is running smoothly.
Wanafunzi wa kidato cha tatu wanatarajiwa kurejea shuleni wiki ijayo, huku wanafunzi wa gredi ya 10 wakitarajiwa kuanza masomo yao siku ya Jumatatu.
For my daughter, we've done a lot of counseling. Right now, she's in a good state and she's happy to be back in school after waiting for a long time.
We are very prepared to receive the children. We met the parents on Monday and they confirmed that the school has put in place enough measures to ensure that the children are comfortable.
During the August holiday, we are prepared to continue with the construction of the new block of the dormitories that is in place, and even renovate the old dormitory that had a fire tragedy. And we are also appealing to any well-wisher who can come in and give us support.
Nikiripotia runinga ya Kisii, kaunti ya Nakuru, Gilgil, jina langu ni Cyprian Malaika.